Bwana asifiwe sana. Jina langu naitwa Mchungaji Amani Masinsi. Mimi nachunga kanisa pale Ihumwa linaitwa World Light Church TAG. Nimeoa, mke wangu anaitwa Lea na tuna watoto wawili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na asubuhi ya leo tutaangalia somo linalosema aina ya watu watakaoleta uwepo wa Bwana. Aina ya watu watakaoleta uwepo wa Bwana. Katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 23 tutasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 23. Aina ya watu watakaoleta uwepo wa Bwana. Samueli wa pili 23 kuanzia mstari wa 8. Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeam Hakimoni, mkuu wa maakida. Huyu aliliinua shoka lake juu ya watu 800 aliowaua pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na wale Waisraeli waliokuwa wamekwenda zao. Mstari wa 10. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, na watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Daudi akatamani akasema, laiti mtu angelinywesha maji ya kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi. Walakini yeye hakubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya hao watu waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa. Haya ndiyo yaliyofanywa na wale mashujaa watatu. Mstari wa 19. Tena Abishai nduguye Yoabu mwana wa Seruya alikuwa mkuu kati ya wale watatu. Huyu aliinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua, akawa na jina kati ya wale watatu. Je, huyo hakuwa na heshima miongoni mwa wale watatu? Kwa hiyo akawekwa kuwa akida wao, ila hakudiriki kuwako katikati ya wale watatu. Tena Benaya mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kabseeli, alikuwa amefanya mambo makuu. Aliwaua simba wakali wawili wa Moabu. Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. Huyo naye akamuua Misri mtu mrefu, naye huyo Misri alikuwa na mkuki mkononi, lakini yeye alimshukia na gongo, akamnyakulia Misri mkuki mkononi mwake, akamuua kwa mkuki wake mwenyewe. Hayo ndiyo aliyofanya Benaya mwana wa Yehoyada, akawa na jina kati ya wale mashujaa watatu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, mtu mzuri wa Ebeneza, mwaka huu Mungu ametupa theme ya kukaa uweponi mwa Bwana, kuingia na kukaa uweponi mwa Bwana. Na naamini kabisa hili ni shauri la Mungu, kwa sababu tunapotafuta uamsho ni jambo muhimu sana, au jambo litakaloleta uamsho ni pale ambapo tutakubali kukaa uweponi mwa Bwana. Tukikaa uweponi mwa Bwana, Mungu ataamsha mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia nataka uelewe kwamba wakati tunatafuta kukaa uweponi mwa Bwana au tunatafuta uamsho, sio jambo rahisi sana. Hili jambo litapatikana kwa bidii sana, litapatikana kwa kupigana vita, kwa kupambana. Maana shetani hataki tuone tunaingia na kukaa uweponi mwa Bwana. Shetani anataka tuone Maisha tu ya kawaida, maisha ya mazoea, maisha yasiyokuwa na uwepo wa Bwana, maisha yasiyokuwa na baraka ya Bwana. Shetani kiu yake anataka tuone tuna struggle kwenye maisha mengi, hatuoni mpenyo, hatuoni baraka, hatuoni ushindi, hatuoni badiliko. Yeye anataka tuwe watu wa kawaida wasiokuwa na matokeo, ila sisi watu wa Ebeneza, kwa jina la Bwana wa majeshi, mwaka huu na miaka yote inayoendelea, tunataka kuwa watu wenye matokeo. Tunataka kuingia na kukaa uweponi mwa Bwana. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ndio shauku yetu, hayo ndio matarajio yetu, hiyo ndio kiu yetu. Nami nataka nikutie kiu, nikuongeze shauku ndani yako ya kwamba uwe na shauku, uwe na kiu ya kuhakikisha hili jambo linatimia kwenye maisha yako. Lakini pia hakikisha unalipersonalize, isiwe kauli mbiu ya kanisa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Personalize lile jambo la kwako binafsi, wewe na familia yako, wewe na uzao wako, wewe na mme wako, wewe na watoto wako, wewe na kanisa lako. Uwe part ya hili jambo, lisibaki kuwa kauli mbiu ya kanisa. Hapana, tunataka tuone matokeo kwa kila mshirika. Sema amen, sema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kama unakubaliana na mipunga mkono namna hii. Asante sana. Tunataka tuone matokeo. Lakini sasa asubuhi ya leo nataka nikupe habari za Daudi na mashujaa wake aliokuwa nao. Daudi, Biblia inatuambia kwa habari yake, ukianza pale mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Tunapata hizi habari za hao mashujaa wa Daudi, na katika ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 12 tunamwona mstari wa 8 kuna mtu mmoja anaitwa Yashobeamu. Biblia inatuambia huyu alikuwa ni mmoja wapo wa mashujaa wa Daudi. Daudi alikuwa anapita kwenye kipindi cha vita, kipindi cha mapigano na Wafilisti, na Mungu alimjalia kuwa na hao mashujaa, na watu walisimama katika zamu yao, walisimama katika nafasi yao kuhakikisha ya kuwa ushindi unapatikana, kuhakikisha ya kuwa kile wanachotarajia kinakuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sikiliza nikwambie, mtu wa Ebeneza, Mungu anapokuwa na shauri huwa anatumia wanadamu, anajichagulia watu ambao atawatumia. Nami nakuona kabisa mtu wa Mungu, Bwana amekuchagua kwa majira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kutumie kuleta uwepo wa Bwana kwenye kanisa lake. Haleluya. Mungu anataka kutumie kurudisha uwepo wa Bwana kwenye familia yako. Mungu anataka kutumie kurudisha uwepo wa Bwana kwenye taifa letu. Mungu anataka kutumie kurudisha uwepo wa Bwana kwenye jamii yako. Ni wewe Mungu anataka kutumie. Mungu amekuchagua ni wewe. Ndio maana nimekuambia jambo personalize, liwe la kwako. Usione kwamba hii ni kauli mbiu tu ya kanisa, ni kauli mbiu ya watu wa Ebeneza, ni kauli mbiu ya mchungaji, ni kauli mbiu ya baraza la wazee wa kanisa. No, Mungu amepitisha idea hii, hili wazo kwa mtumishi wake na baraza la wazee na wachungaji. Lakini baada ya hapo Mungu analeta hili wazo kwetu sisi wote ya kwamba mwaka huu na miaka ijayo ni miaka ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Kwa hili jambo liwe la kwetu wote. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ushindi ulikuwa unatafutwa na Daudi kama mtu aliyekuwa kama mfalme, lakini kulikuwa na watu wake ambao waliamua kukaa pamoja na mfalme kuhakikisha kuwa ushindi unapatikana, na waliapa wakakubali kwamba hata kama Majeshi ya Wafilisti yatakuwa na nguvu kiasi gani, lakini tutapambana tuhakikishe ushindi umepatikana. Nami nakwambia hakikisha uwepo wa Bwana umepatikana kwa gharama yoyote ile. Kubali kulipa gharama, kubali kufunga na kuomba, kubali kuja kanisani, kubali uwepo wa Bwana utakapopatikana. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tumeona huyu mtu wa Mungu ambaye tunamwona kwenye mstari wa 8 anaitwa Yashobeam. Biblia inasema mtu mmoja kwa kutumia shoka, sio SMG, bunduki, kwa kutumia shoka. Uone vile ambavyo Mungu anaweza kutumia kifaa chochote kile kupigana na majeshi ya Ibilisi na ushindi ukatokea. Mtu mmoja kwa kutumia shoka akaua watu 800. Na nielewa mtu wa Mungu, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, watu 800. Mtu huyu mmoja akapigana, lakini kwa mtu huyo mmoja Bwana akafanya wokovu mkuu. Maana yake Bwana anaweza akawafanyia watu wengine wokovu mkuu kwa kupitia wewe. Bwana anaweza akafanyia kanisa na taifa wokovu mkuu kwa kupitia wewe. Bwana anaweza akafanya wokovu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa kupitia wewe. Shujaa mmoja wa Bwana. Halafu Biblia inaambia baada ya Bwana kufanya wokovu mkuu kwa mkono wa shujaa, akawapiga watu. Biblia inasema wengine walirudi kuteka nyara tu. Haleluya. Yaani unafanya kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine, unapambana, unapigana, unaangusha majeshi ya adui, unafanya vita, Bwana anakutia nguvu. Halafu baada ya hapo ushindi ukipatikana, wateka nyara wachukua vile ambavyo adui wameacha, wanatoka wote, wanakuja na wao wanateka nyara, na wao wanachukua vitu vyema, na wao wanachukua baraka. Baraka zote ambazo Mungu ameziachilia. Lakini aliyepigana, aliyepambana ni wewe ambaye umejitoa kuwa shujaa wa Bwana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Baada ya hapo tunaambiwa kulikuwa na mtu mwingine, mstari wa 11, huyu anaitwa Shama. Biblia inasema kulikuwa na maadui wa Filisti wamekaa kwenye ile bonde ambalo lilikuwa na midengu. Maadui wameliatamia, maadui wamekamata ile bonde. Huyu Shama akatoka akaenda akasimama katikati ya ile bonde lilojaa midengu. Biblia inasema akawapiga maadui mtu mmoja, akawapiga Wafilisti mtu mmoja Shama. Baada ya kuwapiga wale maadui wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nao Wafilisti wakakimbia, ila huyo alisimama katikati ya ile bonde akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Sikiliza nikwambie, lile bonde lilikuwa limejaa chakula kizuri cha midengu. Lile bonde lilikuwa na hazina. Lile bonde lilikuwa na utajiri. Lile bonde lilikuwa na baraka. Maadui wakaenda wakakaa pale katikati ya lile bonde kuhakikisha kwamba hakuna mtu wa Mungu anaingia mahali pale. Lakini Shama hakukubaliana na hilo. Shama akasema hiyo midengu ni mali yetu, hiyo hazina ni mali yetu, hiyo hazina lazima adui aiachie. Shama akaenda katikati ya wale maadui, akasimama pale akapigana na Wafilisti. Biblia inasema akawaua wengi sana Wafilisti. Haleluya. Nami nakuona mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie, inawezekana kabisa kuna hazina yako Mungu ameweka kwa ajili yako. Kuna package Mungu anayo kwa ajili ya familia yako. Kuna package Mungu anayo kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya watoto wako. Kuna hazina Mungu anayo kwa ajili ya kanisa, Hazina ambayo Mungu ametuandalia. Kwa tunahangaika na afya mbaya, tunahangaika na magonjwa, tunahangaika na umasikini, tunahangaika na tabu mbalimbali, mapungufu na vilio mbalimbali kwenye maisha, kwa sababu adui amekamata hazina zetu. Lakini tunasema kwa jina la Bwana wa majeshi, mwaka huu Bwana kutoka hapa Ebeneza, watakaoenda kusimama katikati ya piga maadui katika jina la Yesu. Na wewe Bwana amekuchagua. Nasema kila adui aliyekaa katika hazina yako mwaka huu lazima aachie katika jina la Yesu. Kila adui aliyekaa katikati ya bonde la mitengo yako mwaka huu lazima aachie. Sema kila adui ambaye amekalia hatima yako mwaka huu katika jina la Yesu libarikiwe sana. Lazima achie. Hatutakubali aendelee kukalia hazina zetu. Hatutakubali aendelee kuharibu hatima zetu. Hatutakubali afupishe uhai wetu. Hatutakubali aharibu hatima zetu. Mashujaa wa Bwana, tuko kwa ajili ya kupambana. Tuko kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya uzao wetu. Tupo kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya hazina ambazo Mungu ametuwekea. Nami nakuona wewe ndio Shama wa leo, na kuona wewe ndio Shama wa Ebeneza, na kuona wewe ndio Shama wa Dodoma, na kuona wewe ndio Shama wa Tanzania, na kuona wewe ndio Shama kwa ajili ya mkoa wetu, wilaya yetu, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wababa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kizazi cha leo cha vijana. Wewe ndio Shama, nasi tutainuka na kupambana kwa ajili ya konde la mitengo. Lazima apigwe katika jina la Bwana majeshi. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe sana. Sema mimi ni shujaa. Sema mimi ni shujaa katika jina la Bwana majeshi. Kila adui atakayesimama mbele yangu atapigwa na kutawanyika katika jina la Yesu. Napenda habari ya Shama. Shama aliangalia ile potential iliyokuwa katikati ya ile bonde. Aliangalia hazina iliyokuwa katikati ya ile bonde. Shama akafanya maamuzi, akasema sitoruhusu adui amiliki ile bonde, hata kama nitakuwa peke yangu. Mwanaume akainuka peke yake, peke yake akaingia kwenye ile bonde, akasimama kupambana na Wafilisti. Halafu mwisho Bwana akafanya wokovu mkuu kwa mkono wa Shama. Naona Bwana anakutumia mwaka huu, Bwana anakutumia katika kizazi hiki, Bwana anakutumia kwa ajili ya wamama, Bwana anakutumia mtu wa Mungu. Bwana angalii udogo wako, Bwana angalii umri wako, Bwana angalii jinsia yako, Bwana anaangalia mali zako, Bwana anaangalia utayari ulionao. Na Bwana akiona utayari, yeye anashuka na nguvu yake, yeye anakupaka mafuta, yeye anakutia nguvu, yeye anakuimarisha, yeye anakufanya kuwa shujaa wa Bwana, yeye anakupa vita vya, anakupa silaha za kupigana katika ulimwengu wa roho. Na tukiingia vitani hatuoni kushindwa, hatuoni kuanguka, hatuoni kurudi nyuma. Sisi tukiingia vitani lazima adui anyanyue mikono juu, lazima adui apigwe, aachie hazina zetu ambazo Bwana ametupa. Inasema Wafilisti walikuwa wameweka kambi kwenye lango, lakini wale jamaa walikuwa mashujaa, hawakuogopa maadui zao. Walijua Bwana yuko pamoja na wao. Nasema wakapita katikati ya maadui, wakaingia mpaka ndani, wakateka maji. Walipoteka maji wakatoka, wakarudi kwa njia ile ile katikati ya maadui, wakatoka nje ya lango, wakaenda ngomeni. Sikiliza nikwambie, Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayetupiga. Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayetuzuia. Sikiliza nikwambie, tuna kiu ya uamsho, tuna kiu ya uwepo wa Bwana.
Tuna haja na uwepo wa Bwana. Tunasikia tumekaukiwa, tunamwomba Bwana turudie tena. Alisikia nikwambie, nilipokuambia mwanzoni, haya mambo hayapatikani kwa urahisi. Kuna vita, kuna mapambano. Shetani atakuzuia kwa sababu anajua ukifika pale, ukikutana na Mungu, mahitaji yote umepata. Mungu atatosheleza, ataleta utoshelevu ndani ya nafsi yako. Anajua kabisa shetani utakuwa umemshinda kwenye kila eneo. Kwa lazima atatengeneza vizuizi, atatengeneza uzibe, ataweka ukuta, ataweka maadui. Wakati mwingine unashangaa, wewe unatafuta uwepo wa Bwana, unashangaa nyumbani amani inapotea, au kazini kwako amani inapotea na kwa ugomvi, mara unatupiwa shutuma hizi na hizi na zile, unaanza kushangaa ni nini kinatokea. Natafuta uwepo wa Bwana lakini mambo yanakuwa magumu. Sikiliza nikwambie, hii tumetangaza vita. Na nielewa mtu wa Mungu, shetani atapenda kutuona tunaingia uweponi mwa Bwana. Hapa tumetangaza vita, na kama tumetangaza vita lazima tuamue kuvaa silaha. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kama tumetangaza vita, lazima tutarajie adui atainuka, lakini jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Mungu Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, simba wa kabila la Yuda, mwenye hekima zote, mwenye maarifa yote, hajawahi kushindwa vita. Yeye yuko pamoja na sisi, na kwa sababu tumeanza hii safari ya kutafuta uwepo wa Bwana, atatembea pamoja na wewe, atatembea pamoja na mimi. Tumeanza hii hatua. Najua ni kweli kuna maadui, najua ni kweli kuna ngome, lakini nataka nikwambie tutapita katikati yao, tutafika kwenye kisima kile cha Bethlehemu, tutateka maji ya uamsho pale, tutateka maji yaliyo hai yaletayo uwepo wa Bwana, tutateka ya kutosha, tutateka ya kutosha nafsi zetu, tutateka ya kutosha uzao wetu, tutateka ya kutosha kwa ajili ya kanisa letu, tutateka ya kutosha kwa ajili ya nchi yetu, tutateka ya kutosha kwa ajili ya ulimwengu wote. Maana taraja letu ni kuona uamsho unasambaa toka Tanzania unaenda dunia nzima. Kwa lazima tuwe na vyombo vipana vya kuteka maji ya kutosha kwa ajili ya ulimwengu wote. Nataka nikwambie tutateka, tutateka, tutateka. Hayo maji yatawafaa wageni wa Kenya, hayo maji yatawafaa Waganda, hayo maji yatawafaa wa Afrika Kusini, hayo maji yatawafaa wa Marekani, yatatoka Tanzania. Tutawapelekea na wao, tutawaambia kwetu Bwana ametukumbuka, uamsho umeshuka, uwepo wa Bwana uko pamoja na sisi. Tutawapelekea injili, nao wataokoka, nao watakuwa kama sisi, maana Bwana ametutembelea. Lakini nikwambie, lazima tuwe na nguvu, lazima tuwe na uwezo, lazima tuwe na ujasiri wa kupita katikati ya maadui. Nami nakuona mpendwa, unapenya katikati yao katika jina la Bwana majeshi. Utakapokutana na adui wa magonjwa usihofu, na kuambia utapenya katikati. Utakapokutana na adui wa kukushambulia kwenye kazi yako usihofu, na kutabiria utapenya na kupita katikati. Utakapokutana na adui anayezuia uchumi wako na kuharibu uchumi wako usihofu, wewe pambana, nasema utapita katikati katika jina la Yesu. Na lazima maji yapatikane, na lazima uamsho upatikane, na lazima tutembee katika uwepo. Tutakubali kulipa gharama ya aina yote, lakini lazima tutembee katika uwepo wa Bwana. Sema amen. Kuna dhabihu zingine watu wa Mungu tutakapoamua kulipa gharama na kuzitoa, oh, Mungu lazima ashuke kwenye maisha yako. Mungu lazima ashuke kwa ajili ya kanisa letu. Nawe kusoma ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu alikuwa anataka kufungua kazi ya Mungu, na kukaa na mambo mengi yakatokea. Hali ya kiuchumi ikawa ngumu na maisha yakawa magumu sana. Katika hali hiyo, kiu na shauku yake ilikuwa ni kuona kazi ya Mungu inaendelea kwa gharama yote ile. Siku moja wakati anatembea mjini, amemwomba Mungu sana, Mungu nitokee.
Nataka nifungue kazi itakayokupa wewe utukufu. Akaona gazeti limeandikwa kuna mtu anatafuta mtu atakayekubali kumtolea figo, na huyo atakayekubali kutoa figo atalipwa $50,000. Yule mtu ambaye alikuwa na huo ugonjwa, ilikuwa ni ugonjwa ulikuwa ni mkubwa, alafu ni mtu ambaye alikuwa na pesa, ndugu zake wote wakapimwa, ikiwezekana haiwezekani kumtolea figo, kwa wakatoa kwenye gazeti. Huyu mtu wa Mungu alipoona lile tangazo akasema, Mungu, mimi hela nahitaji sio kwa ajili ya manufaa yangu, kwa ajili ya manufaa ya ufalme wako. Yule mtu wa Mungu akaenda kwenye ile hospitali akasema, naombeni mnipime, mimi niko tayari kutoa hii figo nipate hizi hela zikajenge kanisa. Mungu alivyo ajabu, upimaji ukafanyika, kila kitu kikaonekana kiko sawa na yule mgonjwa. Ndugu yule hakutoa hata taarifa hata kwa mke wake, maana alisema mke wangu anaweza kakataa kwa figo isitolewe. Kwa hiyo acha mimi kimya kimya figo itolewe nipate hela, hela ikajenge kazi ya Mungu. Jamaa akaingia theater. Alipoingia theater akapasuliwa. Kwanza wale jamaa wakasema kabla hajapasuliwa tunaingiza $10,000 kwanza kwenye akaunti. $10,000 ikaingia kwenye akaunti. Basi baada hapo jamaa akapasuliwa, baada ya kupasuliwa figo ikatolewa, akawekewa yule mgonjwa wao. Sasa shetani alivyoana akili, yule jamaa baada ya kutoa figo amekaa isi wiki mbili, shetani anataka kumalizia huko huko. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, kwa sababu ile dhabihu yake, Mungu akamtoa akapona. Alipopona yule ndugu, akajenga kanisa kubwa kama ilivyokuwa ahadi yake na dhabihu yake kwa Mungu. Alimwambia Mungu, kinipa nitakutumikia kwa hizi pesa. Akajenga kanisa kubwa sana. Na mkutano wa kwanza akahubiri yeye mwenyewe. Anasema kitu cha kushangaza ambacho kilikuwa kinatokea. Aliwahi kuhubiri mikutano mingi sana. Anasema siku hiyo amesimama tu jukwaani, anaanza kusalimia huku viwete wanatembea, vipofu wanaona, mapepo yanalipuka. Anasema siku ya kwanza ilikuwa ni ajabu sana, miujiza mingi ilitokea. Na anasema maombi yalikuwa ni ya kawaida yale yale ambayo naombaga naenda kuhubiri, lakini Mungu alifanya mambo ya ajabu kwa sababu ya ile dhabihu aliyoitoa. Anasema siku ya pili uwanja ulijaa watu mamia kwa maelfu, na Mungu akatenda zaidi mpaka siku inaisha. Anasema siku ya mwisho lile kanisa lilijaa watu mpaka likatapika. Watu walijaa moja kwa moja, kanisa likajaa. Lakini akasema kitu ambacho kilifanya hayo yote ni ile dhabihu ambayo alitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mtu wa Mungu, dhabihu ina nafasi kubwa sana ya kufanya Mungu akutoke kwenye maisha yako. Sadaka yako ina nafasi kubwa sana ya kuachilia ishara na maajabu na matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Inapofika wakati Mungu anakuelekeza juu ya jambo fulani, usijihurumie, tenda sawa sawa na Mungu alivyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao mashujaa walitoa dhabihu. Moyo wa Daudi haukunyamaza, moyo wa Daudi haukutulia. Mfalme alitambua ile dhabihu walioitoa. Bwana asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, tunapomalizia hapa, nataka uone vile ambavyo Mungu alitembea nao mashujaa baada ya Mungu kuwatumia. Mungu akuwatumia akawaacha. Unajua wanadamu wa leo anaweza kaa na interest na wewe, anaweza kaa na interest na potential ulionayo au hazina ulionayo, akakutumia kwa ajili ya manufaa yake, na baada ya hapo akakuacha. Lakini sio Mungu alivyo. Biblia inatufundisha kwa habari ya Daudi, baada ya mashujaa kufanya kazi kubwa, Biblia hapa inasema akawaweka kuwa juu ya wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi nakwambia Mungu akikutumia katika kizazi hiki, Mungu atafanya jina lako kuwa kuu sana. Mungu atakutambulisha. Mungu atatembea pamoja na wewe. Mungu atakubariki ukiamua kujitoa kwa ajili Ajili ya ufalme wa Mungu, ukiamua kujitoa kwa ajili ya kuleta uwepo wa Bwana, kwa ajili ya utumishi, Mungu hatakuacha. Kama Daudi, yeye alikuwa mwanadamu, lakini baada ya hao mashujaa kufanya kazi kuu, baada ya hapo aliwaweka juu ya wengine. Je, sisi sio zaidi sana? Maana Mungu wetu si dhalimu. Ukifanya kwa uaminifu, baada ya kazi yako, baada ya mateso yako, baada ya jasho lako, baada ya dhabihu yako iliyo kubwa, nataka nikuhakikishie Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atatembea pamoja na wewe, Mungu atakutambulisha, Mungu atatambulisha uzao wako, Mungu atakutambulisha kazini, Mungu atakutambulisha pale chuoni kwako, Mungu atakutambulisha kila utakapopita, maana Bwana atakuwa upande wako na dhabihu yako itakuwa ikiongea mbele za kiti cha enzi cha Mungu wetu. Simama hapo ulipo.